Kwa mafundisho mazuri,
Oh, kwa hivyo mafundisho umesikia ni mazuri kabisa.
ni mazuri, maana kitu ambacho umefundisha inaleta sana utata kwenye hizi dini.
Ah, very good. Inaleta sana utata.
Ndio.
Lakini sisi Waislamu tunakusomea vitabu ngapi?
Mbili.
Ambazo vitabu zote ni za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Kuna pahali pengine tumeongezea ama tumepunguza katika hizo vitabu?
Hakuna, maana nimeshuhudia kwa macho na nimesoma.
Na umeshuhudia kwa macho?
Na nimesoma.
Umesoma kabisa.
Ndio.
Haya, sasa Jacob, pengine ungekuwa na swali la kuuliza.
Swali sina, maana kwa kwangu mmeeleweka vizuri sana.
Kwa kwako umeeleweka vizuri sana.
Ndio.
Sasa Jacob, niko na mwalimu wangu anaitwa Abubakar Koech. Ningependa kidogo aje akusalimie. Akupatie maneno mawili matatu. Akupatie zawadi na akikupatia maneno ya Mungu. Ustadh Abubakar Koech. Ustadh wangu ako busy.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Ndugu yangu ulisema naitwa nani?
Jacob
Jacob Amosi.
Gao.
Asante. Umesema wewe unashiriki na kanisa gani hapa katika Jamhuri ya Kenya?
Kanisa mimi Msabato.
Wewe ni Msabato. Asante. Sasa na mimi nachukua nafasi hii kukukaribisha wewe katika Uislamu. Kwa maana Uislamu kama ulivyosema mwalimu amefundisha ndio dini ya manabii wote. Na tunaposema dini ya manabii wote, hata huyu Nabii Isa ama Yesu alikuwa ni Muislamu pia vile vile. Sasa ndio nasema usichelewe chelewe, njoo katika Uislamu uwe na manabii wote katika Uislamu. Unasemaje ndugu yangu?
Niko sawa, maana
Wewe siku ya Sabato unakwenda wapi?
siku ya Sabato waga naenda kanisani.
Asante. Hebu tumalize Yesu, mpatie huyo. 11:29 Mathayo. Ndiyo.
11:29 Mathayo Mtakatifu inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Inasemaje? Ehe. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole
na mnyenyekevu wa moyo,
na mnyenyekevu wa moyo. Ehe.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ndiyo. Mpe. Yesu anasema tujitie nira yake, kisha tujifundishe kwake, kwa maana yeye ni mpole kisha ni mnyenyekevu, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo mimi na wewe tujifundishe kwa Yesu kwa muda mfupi, si ni kweli? Hebu mpe huyo. 4:14 hadi 16 Luka.
4:14 hadi 16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
Ndiyo. Yasemaje?
4:14 akaenda Nazareti.
Ehe.
4:14, samahani mwalimu. Yesu
Do.
nimesoma Biblia mbaya mwalimu. Aya, fafanua mwalimu.
Nafafanua hujasoma.
Okay. Anafika tu mwalimu saa hii.
Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba manabii walikuwa na dini moja kama alivyosema Sheikh wangu, Sheikh Saidi, ametoa mada nzuri. Manabii wote walikuwa katika dini moja. Sasa ndugu yetu Onyango amesema ya kwamba yeye anashiriki kanisani siku ya Sabato. Sasa tunataka tumwangalie naye Isa ama Yesu ambaye kwamba ni nabii wa Mungu alikuwa anaabudu katika nyumba gani? Tuende kazi.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kisha
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa. Tulia. Hebu mpe maiki. Tunapata kuona ya kwamba Yesu ametukuzwa na watu wote katika nyumba inaitwa sinagogi hapo Nazareti. Akaenda hapo alipolelewa, na siku iliyokuwa ni siku ya Sabato akaingia katika nyumba moja iliyokuwa inaitwa sinagogi, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba sinagogi ndiyo Yesu alikuwa anakwenda pale.
Hapo utapigwa na iangalia pikipiki. Kuna pikipiki itakupiga.
Sasa sinagogi nini ndugu yangu? Wewe ndio Mkristo unaweza kunisaidia, msaidie yule jamaa kubeba kusukuma hiyo nini miti. Kwa hivyo sinagogi nini ndugu yangu Omera?
Sinagogi.
Ehe.
Sinagogi
Ndio.
ni ile inakuwa zile viti vya mbele.
Vile viti vya mbele pale kwa altari au kwa madhabahu, si ni kweli?
Ndio.
Sasa hebu mimi na wewe na Biblia, nani huenda akawa mwamuzi wa kweli?
Biblia.
Sasa hebu walioandika Biblia, Sisi tuna imani ya kwamba waliongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu hawezi kudanganya, sivyo baba?
Ndio.
Sasa hebu angalia nini maana ya sinagogi hapo, hebu msomee.
Sinagogi namuonesha kabisa kabisa mwalimu.
Alafu muoneshe kabisa.
Meza ndio kubwa.
Anaitwa Saidi.
Saidi Mwirigi. Sinagogi maana yake namuonesha.
Muoneshe. Ndio.
Sinagogi maana yake ndio hapa baba. Msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Kumbe ndugu yangu, sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake alikuwa Myahudi kweli?
Kweli.
Akapata Wayahudi wametengeneza msikiti, naye akaingia ndani. Sawa eh?
Ndio.
Na umeniambia wanaoingia katika msikiti watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na kama wewe unampenda Yesu itabidi wewe uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini? Kuanzia lini? Hebu sikia, Yesu anakupa zawadi, mpe huyo. Yesu
Ako hapa ndani ya Biblia.
7:24 Mathayo.
7:24 Mathayo.
Leo.
7:24 kitabu cha Mathayo mtakatifu.
Unajua hali ikiwa hivyo wakati mwingine watu wanapumzika tu. 7:24.
Basi kila asikia hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili,
Ndiyo. Mpe. Yesu anasema kila anayesikia hayo maneno yake anafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Mpatie amalize. Teremka chini.
na kila asikia hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndiyo. Mpe. Na kila asiyesikia maneno yangu na asiyafanye, atasikia maneno yangu na asiyafanye, atafananishwa na mtu.
Mpumbavu.
Sasa wewe unataka kuwa mtu mwenye akili ama mtu mpumbavu?
Mwenye akili.
Mwenye akili. Mwenye akili anamfuata Yesu katika nyumba inaitwa nini?
Msikiti.
Msikiti. Hapa Lolgori kuna msikiti.
Ndio.
Sasa kwa hivyo itabidi umfuate Yesu katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Kuanzia lini? Ili upate kuwa mtu mwenye akili.
Siku ambayo Mungu ataniruhusu.
Mungu anakuambia wakati ni sasa. Unaona? Kuwa Muislamu ndugu yangu, jana kina mama watatu hapo wamekuwa Waislamu. Na kwa Muislamu si lazima tukuingize kwenye maji. Unaona? Ni kutaja maneno madogo tu. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 10. Maandiko yanasemaje?
Warumi 10:10 inasema Warumi 10 mstari wa 10 inasema hivi, Warumi 10:10
Mstari wake wa 10. Nakusubiri.
ishafika.
Asante.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Kwa moyo mtu huamini hata akapata haki. Mtu kwa moyo, hebu mpe. Maandiko yanasema kwa moyo mtu huamini akapata nini?
Haki.
Hiyo haki kwanza shikilia tu hapo. Hiyo haki ipi? 3:19 Qur'ani. Hiyo haki ni ipi? Teremka.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu,
Ndiyo. Mpe. Kwa moyo mtu huamini akapata haki, na haki tuliyoipata hapo ni dini gani?
Muislamu.
Asante, mpatie malize katika Rumi.
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ndiyo. Mpe. Na kwa kinywa mtu kiri hata akapata nini?
Wokovu.
Akapata wokovu. Mpe huyo Qur'ani 2:21.
Qur'ani 2:21.
Inasemaje?
2:21.
Inasemaje?
Enyi Qur'ani 2,
21.
enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ndiyo. Na wale mpe. Enyi watu, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na wale watu waliokuwa kabla yenu, mpate kufanya nini?
Kuokoka.
Na kwa moyo mtu ukiri akapata wokovu, sawa? Kwa hivyo wewe unatakana ukiri kwa maneno kwa kinywa upate nini?
Wokovu.
Uko tayari kukiri hayo maneno upate wokovu? Ni maneno machache tu unayazungumza, baada ya kuyazungumza unapata nini?
Wokovu.
Na wewe unahitaji wokovu ama hauhitaji?
Nahitaji.
Basi wewe tayari ushakubali, ushakuwa Muislamu. Na katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri tu. Kuna jina kama Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Ibrahim, Yusuf. Wewe katika hayo majina ya Kiislamu gani unaona inakupendeza?
Tukuchagulie ndugu yangu.
Labda.
Tukuchagulie. Hebu mpatie wewe tukuchagulie jina zuri hapa. Tunakuja eh? Sawa sawa. Utakuja. Sasa amesema ya kwamba kwa moyo mtu huamini akapata haki na akapata wokovu. Sasa anasema jamani, angependa apate jina. Sasa tutamchagulia na kitabu cha Biblia, kitabu cha Luka 1:18.
Luka 1 Luka 1
18. Mathayo 1:18, hebu soma hapo.
Mathayo 1:18. Inasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Inasemaje? Ndiyo.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu.
Ndiyo. Na mtu jina lake
Na Yusufu.
mpe. Aliyekuwa mume wa Mariamu anaitwa nani?
Yusuf.
Na wewe pia vile vile, kwa maana umesema uchaguliwe jina na kuchagulia Yusuf. Unaonaje jina hiyo?
Kwa sawa.
Iko sawa? Yusufu, unasikia. Hebu wangapi wanamkaribisha? Waislamu wangapi wanamkaribisha? Unaona? Angalia Waislamu wote hawa wanakukaribisha. Sawa sawa ndugu yangu.
Ndio.
Yusufu, si sawa eh? Sasa Yusufu, utarudia hayo maneno machache nyuma yangu, usema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Sasa hayo maneno nakufundisha katika lugha moja ya Kiarabu, katika lugha ya Kiarabu sema peace, sema ashhadu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Unaona tayari ushakuwa Muislamu kwa hayo maneno. Si lazima uingizwe kwenye maji. Yaani yale maneno umeyakiri, sasa hivi umekuwa Muislamu kabisa na jina lako umechagua, umesema utaitwa nani?
Yusuf.
Yusuf. Kwa hivyo hawa wote Waislamu wote unawaona hapa, Waislamu wote hawa ni ndugu zako. Unaona katika Uislamu hakuna tofauti ya Msomali, hakuna tofauti ya Mjaluo, hakuna tofauti ya Mkalenjini, hakuna tofauti ya Mkamba. 49:10 Qur'ani usome hapo, hebu msomee. 49:10.
49:10.
Mwalimu wangu.
49:10
49:10, Inasemaje baba?
inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Kwa hakika mpe. Kwa hakika Waislamu wote ni nini ndugu? Waislamu wote ni nini?
Ndugu.
Waislamu wote ni ndugu. Kwa hivyo kama wewe umekubali Uislamu, pia vile vile unakuwa ndugu yangu, yani unakuwa ndugu yangu, ushaona? Na ndugu, yani ndugu wa kiimani ni mzito hata kushinda ndugu wa damu. Unaona? Kwa maana sisi pengine mimi nina ndugu yangu si Muislamu. Wewe ni Muislamu, wewe ni ndugu yangu zaidi ya yule ambaye kwamba ni ndugu yangu tulizaliwa naye tumbo moja. Sawa sawa Yusufu.
Ndio.
Karibu sana, jisikie nyumbani, tutatoka na wewe.